Mungu, na kila mtu analeta malalamiko yake kwa Mungu. Hata mwizi anaendeka kuiba na anasema Mungu nifiche kwenye nitaenda. Sababu gani? Mungu hawaachake wakamatike, anataka wafikie toba. Kwenye wanaenda wanasema asingelikuwa Mungu nilikuwa nakufa leo. Asingelikuwa, hata sema shetani atasema asingelikuwa Mungu ningekufa leo. Ni sababu gani? Mungu anataka ule naye abadilike, amjue. Lakini sababu Mungu alimwepania na shida au kifo, kwenye anaenda na sahau tena, anaendelea endelea mwa ile nani yake. Siku moja atamleta hukumuni na anamwambia ile siku au kusemeka singelikuwa mimi ungekufa. Nani mwenyewe alikuponyeshaka ile kifo? Si ni mimi? Hakuna chenye mtu atajiteteaka mbele za Mungu, sababu Mungu wetu ni mwema, ni mzazi, ni mzazi. Anatuambia tumuombe kila siku, anatuambia tumuombe, na nasema chochote, hakutia mipaka, chochote. Na nauliza, ikiwa watu wanajua kuwapatia watoto wao vipaji vyema, mimi baba yenu wa mbinguni ambaye niliwaumba na kwanza mlinikoseaka, tena nikamtoa mwana wangu wa pekee, niwaime nini? Ninyi watoto wakiwaomba wa samaki mnawapatia samaki. Sijaona mzazi mwenyewe anaenda, mtoto anamwambia baba unipatie samaki, anaenda porini na mpanga, anaenda tafuta nyoka aichinje kusudi aletee mtoto nyama ya samaki. Hakuna. Hakuna mtoto mwenyewe anaweza kuomba mkate pahali baba aende anunue mkate kwenye duka, anaenda porini, anaenda kuleta jiwe. Hakuna mzazi mwenyewe anaweza kupatia mtoto wake jiwe. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amen.
Kuomba kunafaa. Imani yetu tu ndiyo inayumba, lakini vyote viko katika mikono ya Mungu. Ikiwa wenzetu walishusha moto, Elia aliomba tu kwa maombi mafupi kwa imani na moto ukashuka. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wanasema kama Elia alikuwa mtu kama sisi, alivaa mwili kama sisi, lakini mwisho Elia alikufa sababu alikuwa mwanadamu. Lakini Mungu wetu yeye ni yule yule jana, leo na hata milele, na hata badilika na hata geuzwa, na ufalme wake hautapigwa kudeta. Nguvu alizo nazo ni zile zile tangu mwanzo na hata leo ziko. Tubaki waaminifu tu na tuamini Yesu Kristo ya kwamba chochote tunachokiomba kwake tutakipewa, tutapokea yote. Na mara nyingine tunaomba vibaya, lakini sababu Mungu wetu yeye anajua mioyo yetu na anajua maisha yetu, anatupangia na kwa muda wake anatupatia. Ndugu yangu, usikate tamaa, na mimi nisikate tamaa. Yote tunayoyaomba kwa Mungu tutaipata. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen.
Amen.
Amina. Tunashukuru kwa ujumbe wa leo. Tuombe nasi tutapewa.
Mungu Baba atusaidie.
Hiyo ni kweli, mtu anapoomba hupata. Hata kama vitu vichelewe, lakini Mungu anapatia mtu yoyote ule aombaye.
Amen.
Na kama vile tulisikia ya kweli, kuna wakati Mungu anachelewesha kitu, labda leo ukipata utaingia katika shida. Kuna mmoja wanaingia katika maanguko, ama wengine wanatekwa na wanyanyasi huko kupori kule kwenye ulienda chimba dhahabu kule Kongo, kule kule unapata dhahabu zako za mingi. Sasa unataka pita munjia, wengine wanajua, si watakumaliza, hautafika. Mungu yeye anajua ni siku gani yenye anaweza kukupatia. Kama ni mwa hiyo njia ya dhahabu, anajua leo njia iko sawa, acha nimubariki, atapita vizuri. Mungu anabariki kwa wakati wake. Mungu anajibu kwa wakati wake. Tuzidi kuomba Mungu. Mungu anasikia maombi na atayajibu. Watu wanapona kwa kiasi.
Amen.
Leo wamoja wanapona leo, wengine wanapona siku nyingine. Sio kwa sababu leo Mungu aliponyesha leo, kesho hataponyesha. Sio kwa sababu Mungu aliponyesha leo, hakuna wagonjwa wengine wenyewe walikuwa wanaomba kuponywa, lakini hayawaponya. Mungu anajua siku yao ya kuweza kuwaponya. Mungu asifiwe. Tunaenda kuomba. Lakini wewe ambaye unahitaji na mimi ambaye ninahitaji, tujiunge pamoja. Wewe ukileta mahitaji yako, ile maombi yako ambayo unaombaka, uipeleke kwa Mungu na Mungu atayajibu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunawaleta wapendwa wote wale ambao wana mahitaji ya kiroho, wanahitaji Mungu wajaze nguvu zako, wanahitaji waendelee katika huduma fulani, huduma yao ambayo wamepewa na wewe, wanahitaji isonge mbele. Bwana, tunawaombea uwawezeshe katika mambo hayo. Na wengine wana mahitaji ya maisha, wana maisha magumu, wana matatizo, wanahitaji kuoa, wanahitaji kuolewa, lakini mambo haiendeke. Amekosa dote, Mungu mfungulie milango. Amekosa mchumba, Mungu mfungulie milango. Kuna wengine tayari wamepigwa na magonjwa, Bwana tunawaombea mahali pale ambapo wamelazwa kwenye hospitali, ikiwa hapa kwenye mji, ikiwa mahali pengine, Bwana tunawaombea, Mungu wakuse. Bwana, utakapokusa wagonjwa ukutane mama Bushake mahali anapolala, Bwana umuguse. Ninajua Mungu uko mwaminifu na utatenda muujiza. Na wengine ambao hatujue majina, Mungu uwakutane mahali walipo, hata ungeweza kuwaletea suluhu, na siku moja wasimame washuhudie Mungu ni Bwana ambaye ameniponya. Na kuna zingine mahitaji, wengine wamefungwa, wameonewa, wana matatizo, wana kesi mbalimbali, Mungu aende kuzitatua. Wenye projekta mbalimbali ambazo hazitimiliki, Mungu uweze kuwatimizia. Ninajua Mungu uko mwaminifu na utatenda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amena.
Mm.
Amen.
Amena. Kwa mwisho tunaomba Babu Shake aombe.
Baba, nasema asante sana katika mkusanyiko huyu tumekusanyika katika asubuhi ya leo. Nasema asante kwa kuwa umekubali kuwa pamoja nasi. Nasema asante kwa kuwa kazi yako imetembea vizuri. Baba, nasema asante kwa hiyo, na hivi tunafika punde ya kumaliza. Nasema asante Baba, uwe pamoja nasi mahali tutapoenda popote na mahali tutaposhinda, uendelee kuwa pamoja nasi ili tuwezeshe na hii wiki yote hadi siku tutaweza kuonana macho kwa macho tukishukuru jina lako. Upewe sifa Baba. Nasema asante Baba, asante sana Baba, asante mfalme wa falme kwa matendo yako yote unayotutendea. Nasema asante kwa Baba kwa ujumla wote, kwa watu wote jumla duniani pote wanapofanya kazi zako, shukrani ni nyingi, na mimi pia nasema asante kwa ujumla kwa watu wote. Mungu wetu pewe sifa katika jina la Yesu Kristo nikiomba hivyo, amen.
Mm.
Amena.
Haleluya mama.
Amen.
Mm.